Mkae mjadili mambo yao mazito mazito. Asanteni sana, nawapenda sana. Shikamoni. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Nawapenda sana.
Jina langu ni Bishop Ikongo, askofu mkuu wa makanisa ya Tanzania Arts of God Church hapa Tanzania. Kama ulivyoona, kama ulivyomaliza kuona hapo, ni mkuu wa wilaya ya Mwanga, Mheshimiwa Mwanahamisi. Huyu mkuu wa wilaya, kitendo hiki alichokifanya cha kukutana na wazee ni kitendo ambacho cha kuwaheshimisha. Naweza nikasema kwamba mimi binafsi ninaona kwamba amewaheshimisha wazee wa wilaya ya Mwanga. So, kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kumepita viongozi wengi zaidi ya miaka kama 15 sasa. Miaka 15 wazee katika wilaya ya Mwanga walikuwa wamewekwa pembeni, yani kama wamesahaulika vile. Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mwanga amewaheshimisha wazee. Nitatoa mfano. Ni juzi juzi hapa tulikuwa, mwaka jana tulikuwa na ugeni mbalimbali, tumekuwa na ugeni wa makamu wa rais, tumekuwa na ugeni wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, tumekuwa na ugeni wa viongozi wa chama na serikali hapa wilayani Mwanga, na wageni mbalimbali maarufu na wakuu wa nchi wamekuwa wakifika katika wilaya ya Mwanga toka miaka mingi kidogo imepita. Kama mwanzoni wazee waliheshimika sana, lakini baadaye wakaja wakasahaulika. Kwa hiyo wana miaka kama 15 au 10 wamekuwa hawafahamiki. Wazee wanaweza kuja viongozi wa chama, wakaja viongozi wakuu wa nchi wakafika, wazee hawapewi taarifa, hawana habari yoyote. Viongozi kwa mfano mkuu wa wilaya anaweza hakutani na wazee. Lakini nimeshangaa tangu amekuja huyu DC Mwanahamisi, mheshimiwa huyu amekuwa akikutana na makundi mbalimbali ikiwa ni pamoja na makundi ya wazee. Kwa hiyo hata hili lilofanyika leo haina maana kwamba ni jambo geni kwake. Tangu ameingia amekuwa akifanya kazi karibu na makundi mbalimbali, makundi ya kidini, makundi ya wanawake, makundi ya vijana, makundi ya bodaboda, makundi ya na sasa makundi ya wazee. Amekutana nao mara karibu mara sio zaidi ya mara 3 na 4 tangu amekuja, na hata hivi amekutana nao leo kujaribu kuongea nao juu ya ujio wa Mheshimiwa Rais kufika hapa. Yote hayo ni mema. Kubwa kwangu ninalosema kama kiongozi wa dini, Mheshimiwa DC Mwanahamisi, ulilolifanya umewaheshimisha wazee wa Mwanga. Mimi kama kiongozi wa dini ambaye niko hapa ofisini kwangu, kila siku napata watu kutoka kwenye kata tofauti tofauti. Tunazo kata katika wilaya hii, tuna kata 20. Watu wanakuja kwa ajili ya kuja kutaka ushauri, wanakuja madhehebu mbalimbali, wanakuja kutaka ushauri kwangu. Kwa hiyo nakutana na kero nyingi sana. Sasa hii ni moja ya kero ambayo nimekuwa nikiipata ya viongozi wa serikali wa wilaya kuto kuwashirikisha wazee. Lakini wewe Mheshimiwa Mwanahamisi, mkuu wa wilaya, umefanya jambo la baraka sana, na mimi kama mmoja wa viongozi wa dini ninakupongeza mno. Nakupongeza sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama nilivyosema kwenye kikao na ninaendelea kusema nakupongeza sana. Na Mungu akubariki kwa moyo huo, na endelea kuwa karibu na wazee. Utapata vitu vingi, na nimefurahi kwa sababu umegundua ni wazazi wako. Mungu akubariki sana katika uongozi wako, una baraka nyingi sana. Na katika wakuu wa wilaya ambao wamebarikiwa, wewe umebarikiwa kwa sababu matamko ya wazee ni baraka kwako. Kwa hiyo endelea na kutia moyo na kuambia kazi uliofanya ni nzuri, umewaheshimisha wazee wa Mwanga. Naomba niongee na wazee wa Mwanga. Wazee wa Mwanga, Kwa sasa Mungu ametusaidia, tumepata mkuu wa wilaya aliyetuheshimisha, aliyeheshimisha wazee, anayewajali wazee, anayekutana na wazee. Kilichoko sasa ni kuombe chief, ni kuombe mwenyekiti wa wazee na viongozi wote wa wazee katika wilaya ya Mwanga. Ebu tumpe ushirikiano. Mpeni Mheshimiwa DC ushirikiano wa hali ya juu sana. Kwa hiki alichokionyesha, basi tujitahidi kuwa karibu na yeye. Chochote akihitaji, akituita, tuwe mstari wa mbele kumsapoti na kuwa pamoja na yeye. Na tumpongeze kwa hili, kwa jambo kubwa alilolifanya kuwaheshimisha wazee wa wilaya ya Mwanga. Mungu awabariki. Asante sana. Jina langu ni Bishop Ikongo.